Ili kuendelea kupanua mahusiano ya dini zetu, na hasa ikizingatiwa kuwa mahusiano haya ndio yanapelekea kufikia mahala ambapo kama walivyosema tunamtangaza Mungu wetu kwa amani na utulivu.
Bwana wewe ni mwema, e Bwana, e Bwana ni mtukufu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
Sisi na Waislamu ni ndugu, na Mwenyezi Mungu anatamani alione hilo likitokea kwamba tuna umoja, tunakaa pamoja tena kwa umoja.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, tumepata nafasi nzuri ya kushiriki iftari na ndugu zetu Waislamu. Tumeandaa tukio hili, lengo kubwa ni kuhamasisha amani, kwa sababu Mungu wetu anatamani watu wake wawe na amani, waishi kwa furaha, waishi kwa upendo.
يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتقنا.
Hapo chini hutaweza kushika, lakini ziko zile kilo 30 kwa ajili ya zile familia ambazo zitaonyeshwa huruma.
Na kwa sadaka yoyote mliyotoa, Mungu awalipe kwa namna ambacho mmeonyesha kwamba nyinyi sisi ni wamoja na hatuna ubaguzi.
E Bwana, e Bwana ni mtukufu, hakuna Mungu ila wewe. Bwana wetu tuongoze.